Imuragate.
Solomon Njoroge, a 14-year-old grade 9 pupil at Bibirioni Primary School in Limuru, Kiambu County, failed to honor police summons to appear before Tigoni Police Station today in relation with Saba Saba disturbances. His father, John Mungai, instead went to the police station to represent his son because the son is still admitted at Kenyatta National Hospital. As our reporter Noel Nabiswa reports, Njoroge is expected to be discharged Friday.
Solomon Njoroge, 14, is supposed to be in school like other pupils who are in the final days of the second term, but he's confined to a bed at Kenyatta National Hospital since July 10th, 2025, after being shot on Saba Saba Day while playing football. According to Njoroge's father, the last few days have not been easy. He had to choose between his hawking hustle and traveling all the way from Limuru to Nairobi to see his recuperating son. Njoroge was to be discharged today, but due to lack of some documents, this was postponed.
Nilikuwa nimekuja kuona mtoto ya hali ya mtoto wangu na nimekuta amedischargiwa. Sasa nataka kesho, juu kuna makaratasi sikuwa nazo, niende nirudi nyumbani kesho nimkujie na hizo nikuje na hizo makaratasi. Sasa kitu sijui ni bill. Nitaulizwa bill juu sina hata shilingi. Hii sikuwagi na pesa. Juu ile kazi nafanyaga, nikienda nipate 300, mi ndio kila kitu. Tunapangana na hao watoto wangu, tunakula.
Mungai's hope is to have his son back home while in good health, but even as he hopes to get him discharged tomorrow, he is worried on who is going to clear the hospital bill.
Kama mtoto ako uhai na ni mdogo, si atapona? Akipona sasa, si ataendelea na maisha yake? Polisi nitambeba aje? Juu sina ubaya na siwezi kuambia ni huyu. Sasa hii ukiniuliza ni polisi mgani alifanya hiyo kitendo, siwezi kuambia ni huyu.
He says police officers should have reacted with restraint rather than shooting him during Saba Saba Day.
Nikiwa kama mzazi.
Staying with protest, Brian Kimutai Bitok, a